Sisi kama chama, japo kuwa yuko mzungumzaji mkuu wa chama ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini ninajua kabisa kwamba ametoa msimamo pia leo kwamba hatuwezi tukafanya kazi hiyo ya kupeleka barua kwa ajili ya maombi. Wajibu wa bunge unajulikana, utaratibu wa bunge unajulikana, utaratibu wa kuwatibu viongozi unajulikana. Kwa hiyo serikali kama inafikiri mtu yeyote, kiongozi yeyote anayekuwa Chadema au anayekuwa upinzani ndio anastahili kuandika barua, lakini yule ambaye yuko kwenye chama tawala hastahili kuandika barua, basi na sisi kama Watanzania tutaungana na Watanzania wengine kuhakikisha kwamba tunamchangia ndugu yetu hata kwa kuuza dhamana zetu ambazo tunazo ili kuhakikisha kwamba Tundu Lissu anapata unafuu na anapona kabisa, anarudi kulitumikia taifa, kwa sababu Tundu Lissu ni kioo cha jamii katika taifa hili. Hayo ni matusi kwa watu, na inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani serikali haina dhamira nzuri na watu ambao wanamsaidia Tundu Lissu, kwa sababu wangejaribu kuangalia ni namna gani Tundu Lissu ametibiwa mpaka sasa hivi. Tundu Lissu kuna gharama kubwa sana ambayo wananchi wamechanga, na mara kwa mara mwenyekiti wa taifa amekuwa akisema ni namna gani fedha hizo wanazipokea, na kuna akaunti mbalimbali zimetolewa za mabenki, lakini pia kuna watu muhimu ambao tayari wameshaweka namba zao, watu sahihi kabisa ambao chama kinawatambua, lakini Watanzania pia wanawatambua, ndiko wanakochangia. Kwa hiyo sisi hatuamini kabisa kwamba kuna uhuni unaotengenezwa. Kama kuna jambo limetokea, basi hilo litakuwa ni bahati mbaya sana kwa mtu ambaye anaweza kuwa si mwaminifu katika taifa hili. Lakini tunasema tu serikali ilipasha kuwapongeza kwanza watu wote ambao wametoa michango yao na kusababisha kwamba Tundu Lissu amefika Nairobi na anaendelea na matibabu. Hilo lingekuwa jambo jema sana. Lakini leo kutuambia kwamba Tundu Lissu eti Tundu Lissu watu wanaomchangia eti ni wauni, hayo ni matusi. Na ndio maana tunasema serikali haina dhamira ya kweli, na dhamira kwanza kuwakatisha tamaa wa Tanzania, na inaona inashangaa kwa nini Watanzania wamefika mahala wanamchangia fedha nyingi kiasi hicho Tundu Lissu, na mpaka Tundu Lissu anapata matibabu mpaka kipindi hiki. Wajue kabisa kwamba Tundu Lissu ni familia ya Watanzania. Tundu Lissu hana familia ndogo, ana familia kila sehemu, dunia nzima na familia. Wanaendelea kuchanga na tutaendelea kuchanga kuhakikisha kwamba huyu mtu anatibiwa. Na tunataka tuahidi tu kwamba atatibiwa katika hospitali yoyote duniani. Tumeanza Kenya na madaktari kama watasema kwamba anatakiwa kupelekwa maeneo mengine, kwa sababu tunasikiliza ushauri wa madaktari, kwa sababu tunajua madaktari ndio ambao wanaelewa nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.